Na sasa ni wakati wa mie kumalizia mkia wake. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nang'oa nanga na taarifa kwamba Mary Moraa atakuwa mwanariadha wa pekee wa Kenya kushiriki katika fainali ya mbio za mita 800 itakayoandaliwa katika siku ya mwisho ya mashindano ya riadha duniani jijini Oregon, Marekani, baada ya kushinda nusu fainali ya kwanza leo asubuhi. Moraa alishinda nusu fainali hiyo kwa muda wa dakika 1 sekunde 59.65 mbele ya Ajee Wilson wa Marekani. Mkenya mwingine kwenye nusu fainali alikuwa Naomi Korir aliyemaliza wa mwisho kwenye nusu fainali ya tatu.
Tukiwa Tokyo nilikimbia nikakuwa number 3, nika lose kuingia finals, but it is time nimejaribu, nimecontrol mwili yangu vizuri na nimefika finals. So kitu yenye naweza tu kuambia Kenyans na mafansi wangu, hacha tu watarajie mazuri juu kila mtu amefanya mazoezi, kila mtu ametrain na kila mtu anataka medal.
Wakenya vipi? Naitwa Prince Nesta, niko hapa Hayward Field, mi mkazi wa hapa Eugene, Oregon. Nimekuja manzee kushangilia timu Kenya. Nimefurahi sana tumepata hiyo gold moja, lakini tunaomba sana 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 hapo 800 meters. Nafikiria maybe the women and men can also bring us an 800 meters gold. I also have a lot of hope, especially in regards to the 5000 meters. Hopefully tutaweza pata gold ingine jamaa, lakini tumefurahia sana manze kuona Wakenya wenzetu na tunawashangilia kabisa. Go Kenya!
Vipi vipi wa Kenya, mimi naitwa James na mimi ni mkazi wa hapa Eugene, Oregon, na tumefurahia sana kwamba championship ziko hapa kwetu karibu na nyumbani. Tumeweza kuja tukaona wachezaji, wakimbiaji nafaa kusema, na pia tumefurahia sana kwamba tumewin angalau gold moja. Tunatarajia kwamba tutawin zingine, na mimi nimefurahia sana kwa sababu ya performance, kwa sababu ukifikiria tunatoka kwenye COVID ama bado tuko kwenye COVID. Kwa hivyo wachezaji wetu wamecheza vizuri sana, au wakimbizaji wetu wamekimbia vizuri sana, na tunazidi kuwashangilia na tunawatakia mema wakiendelea na mashindano yao. Asanteni sana.
This is a great stadium, and I'm really happy for the U.S. to do well, as well as Kenya. You guys have been doing really well, and yeah, go track.
Jamaicans are the greatest track fans anywhere in the world, and we're here to support the team, and they love it. They react to the energy, the support they get from the spectators. It's fantastic. That's what we do. It's like religion.
Absolute privilege, honor. I hope this shows to the world that USA loves track and field and that this is the place for track and field right here in the world. Come here. This is where we want people to come. We enjoy hosting everybody from around the world.